Bwana, hii hapa ni Amaa Films, karibuni tena kwenye uchambuzi. Sasa kitu ambacho ningependa tukizungumzie leo ni swala zima la Chike pamoja na crew nzima yake, ambao sasa hawa wanataka kuhakikisha kwamba wanapata mali katika kupitia njia ambazo sio sahihi, yani kwa kuwa wamemteka Raj wanahitaji mali kutoka kwa mzee wao. Sasa tukio ambalo limeweza kutokea hapa ni kwamba wameweza kuuziwa mbuzi kwenye gunia. Zile mali walizotarajia kuzikuta mahala hapo wamekuta hazipo, na kwenye begi wamekuta kuna nguo. Sasa tujiulize, ni nani aliyeweza kuzichukua hizo mali hapo? Nafikiri tunamfahamu. Sasa Chike moja kwa moja wamemharibu kichwa chake, na hapo mawazo yaliyobaki ni kwenda kumuua kaka yake Raj. Sasa kumbe hizo mali ziliweza kuchukuliwa na nani? Na bibie Nicole. Sasa angalia jinsi mzee yule aliweza kucheza akili na watu hawa, yani Nicole pamoja na mwanae Chike. Hafahamu kwamba hawa ndo wabaya wake, lakini angalia the way ambavyo ameweza kukomboa hela humu ndani. Yani Nicole alifikiri kwamba anachukua hela, kumbe amebeba makaratasi. Sasa ni nani aliyepigwa humu ndani? Kama nilivyokuambia, hiki kitu wanakiita last chance. Ni kitu ambacho kwa kweli nimetokea kukipenda sana na wengi mnakifurahia kutokana na kwamba kimeandaliwa kwa mujibu wa itifaki zilizoweza kuzingatiwa. Sasa mzee huyu anajisifia moja kwa moja akisema kwamba yeye kwenye hii game ni mtu ambaye amecheza sana, yani alikuwepo toka kitambo, hivyo hawa vijana hawawezi kumchezea. Sasa angalia father's love to his son. Na kuna kitu ambacho ningependa kukujuza ndugu mpenzi mtazamaji unayefuatilia tamthilia hii hapa ya Last Chance, ni kwamba concept hii hapa, yani katika scene hii hapa ambapo mzee huyu alitakiwa kufanya kitu kimoja, lakini amefanya makosa kidogo ambayo watu wengi hamkuweza kufahamu. Ni kwamba hapo alipo hakuweza kumwambia ukweli kwamba amekuja kumkomboa Raj. Japokuwa inaonekana kabisa amekwenda kumkomboa Raj, lakini katika mind ya Raj kuna kitu ambacho kinakwenda kutengenezwa kwenye kichwa chake. Yani Raj atajua moja kwa moja pia baba yake anahusika kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba anamteka. Sasa hiki ni kitu ambacho kinakwenda kutengenezwa kwenye fikra ya Raj bila kutambua kwamba Raj yeye ndiye mwenye makosa, yani baba yake alikuwa na lengo la kuweza kumkomboa. Sasa wote hawafahamu kwamba Chike ndugu yao ndiye aliyeweza kufanya yote haya. Na haya yanatokana na nini? Yanatokana na wao wenyewe, kutokana na kwamba wamekuwa na ukaribu na Nicole, na hali hii imepelekea Raj kuweza kuchukiwa sana na Chike, kwa sababu tunafahamu mapenzi ni upofu siku zote. Yani ukimpenda mtu hata kama akiwa na ndugu yako, huyo ndugu yako utamfikiria vibaya tu, kwa sababu kuna kitu ambacho tunakiita wivu. Kitaalamu wivu ndio msingi wa mahusiano, lakini inategemea na the way ambavyo unaitumia wivu hiyo katika kutenda mambo mazuri ya kuboresha mahusiano yako. Sasa Chike anatumia wivu kuweza kuwaangamiza ndugu zake bila kufahamu. Lakini pia kitu kingine ambacho alitakiwa kufahamu ni kwamba anacheza na mzee ambaye anazijua hizi michezo kwa muda mrefu. Sasa plani yake imefeli, na pia plani ya Nicole imefeli, kwa sababu tunafahamu Nicole yuko kwa yule mzee kwa ajili ya pesa tu, na aliweza kumkataa Chike kwa sababu alifahamu kwamba Chike hana mali za kuweza kumridhisha yeye. Sasa hajui kwamba karata aliyoichanga ilishachekechwa muda mrefu, hivyo lazima atakosea tu mipango yake. Sasa hiki ni kitu ambacho Nicole pia anatakiwa kuwa makini, na moja kwa moja hapo alipo atakuwa amejifunza kutokana na kwamba amejua mtu ambaye anaishi naye sio mtu wa kawaida. Yani hiyo ni advertise tu. Sasa nikwambie, kaa mkao, next episode kuna mambo ambayo ni ya kutisha yanakwenda kutokea, kutokana na kwamba matukio haya ya episode hii hapa yanatutafsiria moja kwa moja kile kitu ambacho tunakwenda kukutana nacho katika episode inayofuata. Sasa nikuulize swali moja, ndugu mpenzi mtazamaji, unafikiri swala ambalo analifanya Chike katika kuhakikisha kwamba anamuangamiza ndugu yake pamoja na baba yake yuko sahihi au hayuko sahihi? Lakini kwa namna moja ama nyingine, ukijaribu kuangalia, Mr. Chike yuko sahihi upande mmoja, kwa sababu mtu ambaye anataka kumwangamiza ni baba yake, japokuwa anatumia mdogo wake ama ndugu yake katika kuhakikisha kwamba anamangamiza baba yake. Sasa asichokijua ni kwamba asipoangalia ama asipokuwa makini ataishia jela ama kupoteza maisha yake kabisa, kwa sababu tunafahamu baba yake pia ni muuaji, yani ni the real killer, na ndio maana nikakwambia kwamba Mr. Chike pia kwa wakati mwingine ninaweza nikasema yuko sahihi katika kitu anachokifanya cha kutaka kumwangamiza baba yake, lakini njia anayoitumia ni kuweza kupitia kwa mdogo wake Raj. Sasa hii ni kitu ambayo pia anatakiwa kuwa makini, kwa sababu Raj ni innocent, yani hana hatia. Sasa kwa hali hii ni kwamba kwa jinsi ambavyo ninakiona hiki kitu ni kwamba kuna mambo yanakwenda kutokea ambayo sio ya kawaida kwenye episode zinazofuata. Sasa kitu kingine ambacho pia ningependa kukizungumzia ni swala zima la bibie Mima kutumika bila ya yeye kufahamu. Yani kiufupi Mima anatumika kutajirisha Victor. Sasa Victor anatumia udhaifu wa Mima kuweza kujilimbikizia mali. Sasa hawa ni vijana ambao hatuwataki kwenye taifa letu. Yani ni wale vijana ambao wanategemea mali kutoka kwa wapenzi wao. Sasa pia Mima anatakiwa kuwa makini kwa sababu anakwenda kuumia muda si mrefu. Yani Victor sijui ana lengo gani. Angalia jinsi alivyo mnyama. Huyu binti ametoka kumpoteza mama yake muda si mrefu. Sasa urithi alioachiwa anakabidhi kwa Victor. Sasa mwanaume ambaye ni sahihi kwake yuko huku ameshikiliwa na Manyamera, lakini kwa sasa tunafahamu yuko huru. Sasa ni kitu gani ambacho bibie Mima atakifanya baada ya Raj kuachiliwa huru? Kwa sababu tunafahamu Mima kwa sasa yuko penzini, yani amezama kwa huyu chizi Victor, bila kujua kwamba Victor anachohitaji ni mali, na kwa sasa tunafahamu tayari ameshakamilisha baadhi ya hatua ya kupata mali za bibie. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na mimi msimuliaji wako ninaitwa Ama, na usisahau kusubscribe kabisa, kulike video.